Nataka nimwombe rais wetu wa Kenya, tafadhali bwana rais, you shouldn't be the source of threats in Kenya. Wacha kutisha Wakenya. Kazi yako ni kuhakikisha kwamba Wakenya wote wako salama. Wacha kutuambia ya kwamba tutakujua wewe ni rais. Sisi ndio tulikuchagua na tulikuchagua uwe rais wa Kenya. Wacha kututisha. Sisi hapana watu wa kutishwa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Sijui kama tunaelewana. Namwambia rafiki yangu Uhuru Kenyatta, my friend, please, wakati ulikuwa unahitaji watu wa kusimama na wewe, tulisimama na wewe to the man. Huyo kitendawili unatusukumia saa hizi, huyo ni jamaa ambaye amehangaisha Kenya na hata alikuhangaisha wewe. Hatuwezi kukubali wewe kutusukuma. Na mimi nataka nimwambie rais, wacha kuniletea maneno, my friend. Wewe sukuma candidate yako, bwana kitendawili, unaniongelea nini? Sijui kama tunaelewana. Mr. President, please stop talking about me. Talk about your candidate. Tunaelewana? Mtuambie wewe rais, utuambie huyu mtu wa kitendawili atawacha kung'oa reli lini? Atawacha kujiapisha lini? Atawacha kuvuruga Kenya lini? Atawacha mambo ya violence lini? Na utuambie ajenda ya huyo jamaa. Wachana na William Ruto. I supported you when you needed a man to support me, support you. If you do not want to support me, leave me alone. Ni kweli ama si kweli? Yes. Yeah. And please. Tuko pamoja bwana. Tunaelewana? Yes. With a lot of respect. Sijui kama tunaelewana. With a lot of respect, my friend, Mr. President, please be a decent human being. Kuwa muungwana, kuwa na shukurani. Sisi ndio tulikusaidia. Wacha kujifanya saizi eti sijui unajifanya nini. Please, ama ni aje, my friend? Sasa eti wewe sasa unaanza kunithreaten mimi, ati utanifanya nini? Bora usiue watoto wangu, lakini mimi na wewe tafadhali tuheshimiane. Sijui kama tunaelewana bwana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nawaomba Wakenya wote, all Kenyans should not accept to be provoked. Nawaomba jameni, msikubali hawa watu watusukume ati tufike mahali Wakenya wanakosana. Hawa ni watu tumewamalizia na mambo yao itamalizika tarehe 9 mwezi wa 8 pale kwa debe. Na mimi nataka nimwambie rafiki yangu rais, hata kama umenifanya yale yote umenifanya, mimi ni mtu muungwana, mimi ni mtu Mkristo, mimi sitakuwa na maneno na wewe. Nitahakikisha kwamba umeenda nyumbani polepole na upumzike na uendelee na maisha yako, uniwachie Kenya hii nisukume mbele, kwa sababu naelewa nafanya nini. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Wangapi wanasema tuwe na uchaguzi wa amani? Jameni, hebu nione watu wa amani. Sisi wote tunataka uchaguzi wa amani, sote tunataka uchaguzi wa amani. Hebu nione wale wanasema tunataka uchaguzi wa amani. That is what we want. We want a peaceful election. We are preparing for a peaceful election. I am asking every supporter of Kenya Kwanza, wherever they are in the Republic of Kenya, not to accept to be provoked, to make sure that they are peaceful in whatever they are doing, in their meetings, in the process of going to vote, so that we can together as a country move our country to the next level.